Unemployment degree tumekuwa wengi sana siku hizi, lakini ajira zimeadimika mfano wa madini yaliyopo ardhini. Ushirikina ndio umetawala, rushwa, ngono, connection bila sasamba ni sawa na kazi bure. Ni kama kusubiri meli kwenye kituo cha gari moshi. Matumaini yangu ya kuajiriwa yamekuwa ni kama safari ya moshi kupepea angani, nisiyojua ni wapi unapoelekea, zaidi ya imani tu iliyokuwa ikitawala na kunengeneka na kutia nguvuni ndani ya moyo wangu, kwa mambo nisiyoweza kuyasoma wala kuyajua, kwa kuwa mbali na elimu niliyoweza kuisomea, nilikuja kutambua ujuzi na taaluma, kumbe na kipaji ndani yangu ambacho mpaka sasa ndio kinanipa ujira, lakini nakuja kujilaumu baada ya kuruhusu moyo wangu kuweza kupokea walimwengu ambao wamekuwa wakinishawishi mengi na kushinda kuwa na maamuzi sahihi katika nafsi yangu. Sasa imekuwa ni kama dosari na kunichezea kama mpira jinsi watakavyo, mara huku mara kule. Waliniona ni kama msukule, kiasi ambacho imebaki ni maumivu kwangu, nikiweza kunyong'onyea ndani kwa ndani. Kuna wakati niliwaza na kufikiria sana katika maisha yangu, mbali na muda nilioweza kuweza kupoteza katika kuipigania elimu yangu. Imefika wakati sasa natamani kuitwa baba, lakini ni baba ambaye nakwenda kutengeneza familia ya kizazi kipi sasa? Ombaomba au watoto wa kishua? Lakini ni misingi gani ambayo nimetengeneza kwangu? Nabaki kujiona mpumbavu tu, mjinga, nisiyekuwa na mwelekeo mbele. Okay. Lakini yote kwa yote namwachia Mungu tu, sababu sioni ndulu tena katika nyuso yangu, ingalikiwa kiza kimetanda. Nimeshachoka kutumika kama daraja la kuweza kuvusha watu wengine. Ndio wakati wa kuweza kufanya maamuzi sahihi katika mtazamo wangu ule nauona. Acha niwaachie ulimwengu wao, nami Mungu Baba wanipoke katika ulimwengu wako. Amen.
Niache! Kwa nini umenizuia? Niache! Nisikilize. Nimezaliwa peke yangu na nitakufa peke yangu.
Hapana, usifanye hivyo. Sina shida na wewe. Kinachoniumiza zaidi ni hatima ambayo umebeba nyuma yako. Hivi unajua ni watu wangapi ambao unaenda kuua ndoto zao na matumaini yao juu yako? Nisikize nikwambie ndugu yangu, kuwa kuna maana kubwa sana kwenye msemo usemao fikiri kabla ya kutenda. Zaidi kabisa inaonyesha unachokifanya hapo hujafikiria. Lakini naomba unipe muda mchache ili niweze kuzungumza na wewe. Sikia, nitakupa kisa kimoja, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa kuna watu wawili ambao kuna fukara na mgonjwa. Fukara anaonekana ni mtu ambaye amekaa kando pembezoni mwa barabara akiomba msaada kwa watu. Watu walimpita, ndipo akatokea tajiri mmoja na kumpa kiasi cha pesa. Tajiri yule baada ya kumaliza kumpa kile kiasi cha pesa, hakuishia hapo, akamshukuru Mungu na kusema, "E Mwenyezi Mungu, asante sana kwa kunipa nguvu ya uchumi huu nilionao, lakini mimi ni sawa tu na huyu fukara." Na kulikuwa kuna mgonjwa Mgonjwa huyu alikuwa ni hali mahututi sana, akiwa anasubiria matibabu. Madokta wanapita na maiti mbili wakizipeleka moto. Ndipo akaona kuwa anastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali aliyonayo, kwa sababu yeye ana uhai ndani yake, lakini maiti zilizopita pale mbele haziwezi kufanya jambo lolote na wala haziwezi kuzungumza kitu chochote mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo alisema, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kunipa uhai nilionao sasa hivi, ingawaje inaonekana ni dhaifu. Je, ndugu yangu, nikuache ukafe huko chini? Siwezi kufanya hivyo. Inahitajika umshukuru Mungu. Haijalishi ni mangapi unapitia, haijalishi ni kitu gani kinakusumbua, hupaswi kuchukua maamuzi magumu kiasi hiki. Kuna watu wanakutegemea wewe leo. Hebu imagine kama wewe ndio utakuwa sababu ya wengine kufeli. Usifanye hivyo.
Sawa, asante Mwenyezi Mungu, kwani nami umenipa kibali cha uhai.